Kwanza kabisa mi naitwa Eric Raja, a content creator living in Kakamega, na I'm not alone. Niko na vijana wadogo, pesa mingi, ukiwaangalia watajitambuliza wenyewe mkaweze kuwajua, alafu now from there ndio story itambe. Karibu sana Bwana Mandevu.
Yo, Mira wananganga painting lover, yani Colombo. Oh, kumbe nimeingia na Kiluya, lakini sasa mimi ndo ule msee. Eh? Mimi kwa majina naitwa Kevin Munabi, yani painting lover, yani Colombo, mtetezi wa wajane. Lakini leo niko against wajane, sitaki. Wanasema mambo ni mengi, shughuli ni mingi, masaa ndio machache. Alafu mwenzangu
Alright, naitwa Ben Wafula, the married bachelor. As you all know, I support Arsenal for a living. And in today's episode, sit back and enjoy. Leo tuko na maneno.
Hey!
Right.
Mambo imechemuka. Unaona hiyo maneno sasa, mambo imechemuka kabisa eh? Hawa watu wote unasikia kuna married bachelor na kuna anasema
the painting lover,
Painting.
the painting, hey, mtetezi wa wajane.
mtetezi wa wajane, yani.
Na unajua nini Eric Raja?
Yes.
Anajiita painting lover, mwenye anapenda mapainting ama wanawake, lakini sasa leo amesema kwa against hao wanawake. Maybe wacha tuone the reason why he came to start hating, hating, hating.
Ni nini nafanya haupendi wajane sasa?
Sasa mambo ni mengi, venye nimewaambia mambo ni mengi na shughuli ni mingi zenye zinatendeka hii katika mji wetu mdogo wa
Wa
Kakamega.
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 Sasa inabidi cut off vitu zingine
Ingo.
Kuna vitu zenye takana upunguze ndio wewe kama mwanaume unyoroke.
ndio focus.
Ukweli.
Na wewe kama sasa tamaduni na mila na tamaduni zenyu zinyoroke mpaka ucut off sasa vitu zingine zenye zinakufanya wewe zikurudishe nyuma kwa mila zako, usifanye mila yako 1 2 nacheki.
Na labda before uendelee, nikikurudisha nyuma ndugu yangu, labda tu tueleze kiasi. Najua labda mafollowers wanauliza, huyu jamaa alikujaje ndio akakuwa mtetezi wa wajane? Ulipatana na mjane akakubamba sana ndio akakuwa mtetezi ndio ukafika.
Nakumbuka pale nyuma nimekuwa nikitetea wajane sana.
Ulilishwa nini?
Marafiki zetu wamekuwa wakikufa. Kuna DJ wetu DJ Boss alikufa, ni kuna DJ Nika akadedi, kuna Bosco pia akadedi.
Kuna Bosco. Wasanii wamededidedi.
Long live, long live the clan. Alafu mazee, rest in peace wadau penye muko pia tunajua Luasha amewajoin in good peace. So hawa mademu walikuwa wanaachwa nyuma, walikuwa wanaachwa nyuma huku hawashughulikiwi. So mimi nika introduce kama mimi nitakuwa nawatetea.
Kama mtetezi wa wajane.
Juu niko na voice ya kuongelea wanawake ile ile, naenda kwa chama namwambia ni aje huyu dem, huyu chali amededi na alikuwa na dem, mbona hamtaki kuweka dem kwa hii mambo ya uchali?
Kabisa. I feel hii gap ya huyu chale.
Ya, I feel hii gap ya uchali, I feel pia yeye ako replaced pale, ana play role ya chali yake, unacheki?
Ihe manze. I feel kwamba you're right, you're right.
Yeah.
I feel kwamba chali yake alikuwa anapendwa kabisa, ile true love. Si ati alikuwa tu na wasee wana eh?
Yeah.
Ni ukweli.
That's the thing. Ndio nikaitwa mtetezi wa wajane, lakini pia nimekula mahindi yao pia.
Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa umekuja vizuri Ben Wafula. Tukiongelelea historia ya wajane, right? Kuna huyu DJ ametuacha juzi tu hii Kakamega. Very famous DJ. DJ Luash, right?
So anaitwa DJ Lwash.
Anaitwa DJ Luash, eh?
So kitu cha kwanza chenye tunaweza sema, kwanza to the family, friends and any closer person mwenye aliwahi kuwa entertained by DJ Lwash, we say sorry.
Wa DJ Luash.
Lwash was a true amapiano lover. By the way, mimi ilifika wakati yenye mimi nilipenda tu Lwash kwa sababu this was one guy mwenye aliintroduce a very different genre ya muziki hii Kakamega.
Kakamega.
So when I come back to hiyo issue ya Lwash, it's unfortunate hapa Kakamega, unajua sisi wote tuko hii town. Na hii Kakamega, I think in the few years that I've been in this town, karibu miaka 5, nimeona very iconic entertainers wanakuja wakituacha, wanakuja wanatuacha. Na kitu moja yenye nimependa sana na vijana wa Kakamega, especially those ones who are in entertainment, ni there is an organized way ya kufanya mambo yao. Anytime we have an issue kama vijana Kakamega, utaona there is a committee that will come in place, itapanga maneno yao kuhakikisha we take care of the family or we give our beloved friends a good send off. But mimi swali moja yenye mimi hujiuliza siku zote, mbona sisi kama vijana Wa kama hii town ya Kakamega hungoja mwenzetu atuondokee ndo tuonekane ni kama we are in unity.
But unajua ukiongelea hiyo issue, hata mwenzangu hapa hivi unaweza nisecond kwamba hii ni kitu ni kama ni kimila.
Yep.
Hata huko kwetu kwa village utapata unaweza tu kufa na njaa mpaka dakika ya mwisho, but wakati unakufa tu unazima, tutachanga mpaka tuchinje nyama.
Hiyo ndo.
Yaani hii ni kitu tulizaliwa tukaipata. Si ni kweli, ndugu yangu?
Ni kweli.
So we are trying also kuona kwamba tuna change hii picture ama hii image ambayo imekuwa sisi kama vijana, and that's why we are here also, right?
And as I was saying, the last 5 years enye tumekuwa hii tao, unaona hizi shit zote zimekuwa zina happen. When I came into this town, there was a very good DJ hapa tao, alikuwa anaitwa DJ Bosi. May his soul continue resting in peace. Mimi hakuna DJ mwenye niliintroduciwa kwake mwenye angejua reggae mnoma sana kama DJ Bosi. Akatuacha, the vijana walikuja pamoja, there was unity, they did whatever they did. In a short while, there was another DJ alikuwa anaitwa DJ Nick the Scientist. He came, he was a good DJ, he was rising at that time. Alituacha in the way yenye alituacha, vijana came together. After wamemaliza, kila mtu alienda shughuli zake. Yes, after a short while there is this photographer, ni we all falling under hiyo nini umbrella ya entertainers na influencers in this town.
Akasahaulika hivyo ya art ya huh.
Alikuwa anaitwa Steve. Steve hata group zake bado haijatoka, hata group ya nani ya Nick haijatoka. I think nikiangalia hii simu yangu niko in more than five groups za entertainers wa Kakamega yenyewe wakiondoka, that group becomes desolate.
Za wa marehemu ni marehemu.
When another msiba inacome, tunaunda group ingine. Then sasa hii recently, I think I was the first person who posted hiyo issue ya Lwash. Mimi ni mtu kwa social media sana. When I checked, I confirmed online from resource, nini sources zenye zinge confirm it was true. I was the first person who posted. And nikiangalia hii issue yote till now, as I've said, vijana itao, I think kama tunaweza pata unit of purpose enye kama mwenzetu ni DJ tumsupport, alafu tumpatie empowerment enye anaweza hitaji, entertainer or any youth in any purpose enye anafanya, I think itakuwa better as compared to tungojange last minute mwenzetu ameondokea ndo hata tunaanza kujua kwao.
Aha, asante sana Ben Wafula.
Yeah.
So good.
So that's what happened.
So kwanza I want to kupeana my apologies kwa matanga ya my DJ. Mimi sikukuwa around, although this DJ hatuja interact sana. Sijamjua zaidi sana, hatukuwa that much close, lakini mtu alikuwa anajulikana, alikuwa kwa space ya art hapa Kakamega, na matanga yake ikifanyika I wasn't around, nilikuwa nimeenda Australia. So wakati nimerudi nikasikia hiyo story, oh, I'm
Ah, ndugu yangu usituuzie uoga.
Alikuwa ameenda Australia.
just telling you exactly what happened.
Unafanya wow, okay.
You know me, I'm a businessman. Kando na art, unajua usikuwa unaniona tu mimi nafanya comedy uko nu jamaa. No, me I do a lot of things. I travel a lot. So some things inaweza happen upate kwamba nimesikia tu iko. That's why sasa mimi nataka kukuuliza swali, we kama labda ulikuwa mtetezi wa wajane na I know you are there, right?
He was
Yeah.
Kwa matanga ya nini?
He was part of that nini committee, actively part of it. I will not say committee.
Good. So labda mimi ningeuliza tu, we kama mtetezi wa wajane, labda utueleze tu hii matanga ya Lwash ilikuwaje? Was it successful na iliishaje? Mjane aliridhika? You know, such kind of things, because you were there. Me, I wasn't there. Ben Wafula, sijui kama ulikuwa huko,
I was actively part of it, but unfortunately on the day of the burial I was unable to go attend sababu nilikuwa na some official matters to handle, but nimekuwa nafuatilia hiyo maneno yote kutoka mwanzo mpaka mwisho kabisa.
lakini hukuenda burial. Hata mimi nilikuwa nafuatilia, I was part of it, but sasa wakati nilipanda ndege nikatoka, nikakuja nikakuwa disconnected kidogo, lakini I think I was part of it kwa contribution and everything, you understand, which is ndio kitu ya maana zaidi.
I get you. I got you.
Lakini sasa labda wewe tueleze, nyinyi kama committee, wakati matanga imeisha, kama mnaonaje, was it successful? Which challenges zenye zilipitia? Because sometimes unapatanga matanga iko sawa watu wakiangalia, lakini sisi wakati tunaondoka unapata kwamba wale wamebaki wanakuwa katika hali ngumu sana ya ku you understand?
Mambo ni mengi venye umesema. Asanti sana kwa kupanda ndege. Pia mimi hupanda ndege lakini Aviator.
Good.
Mi hupanda ndege lakini Aviator. Very nice. Matanga ya DJ Lwash kwangu mimi, kwa maoni yangu na kwa maoni ya ofisi imekuwa matanga successful sana.
Yes.
Good. Thank you.
Though mambo bado inaendelea huku na huku, shamra shamra za huku, kelele za group, kelele za nyumbani, kelele za oh mjane, oh nini, but kwa ground hatujafika kwa ground kujua kwamba kunayo ama hakuna. Hatujafika kwa boma watuambie matanga ilikuwa poa ama haikukuwa poa. What people are talking about, yani matanga,
Which people are you talking about?
what people are talking about, including you.
Wale watu walikuwa kwa matanga ama wale watu walijua hiyo matanga
Including me.
Watu wenye walijua hiyo matanga na watu wenye walikuwa ndani ya group ya DJ Lwasha hawajafika kwa ground wapate the real information kutoka kwa ground.
na wale watu walijua DJ Lwax. Good.
Mzazi hatujaenda kwa ground kuona kwanza mzazi ndo tujue kama matanga ilikuwa fiti. Vinye tulizika Lwash, kila mtu akarudi kwa shughuli zake.
Ngoja, let me go direct to the point. Right?
Yeah.
Unajua mimi venye nimesema tu kwamba mimi I wasn't there, but nilikuwa nafuatilia kidogo. Na kulingana na story yenye nimepata, unapata kwamba kuna no kidogo tu, usinikatisha kama sijatoa, you understand?
Naweza ongea? Naweza ongea, okay.
So kulingana na story yenye napata kwa ground, kuna there's something trending more than hata matanga kutoka kwa matanga yenyewe. I don't know. Na I know you are aware. Kuna kitu ambayo ina trend.
Nani? Nani anajua?
Eh?
Can I break down this?
Kuna kitu ambayo ina trend ambayo mimi mwenyewe nimefuatilia online, watu wanaongea oh nini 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 oh nini.
Nini hiyo? Unajua mimi nataka ukisema unasema nini?
That's why sasa wewe kama mtetezi wa wajane na ulikuwa pale kwa kamiti na Ben Wafula pia wewe umekuwa yes, good.
No, mimi I can say it as it is. Me I can say it as it is.
Good.
Unajua Colombo ama Painting Love hapa, mimi nimefuatilia everything that is happening in the group. The friends of Colombo are my friends.
Yes.
The friends of Lwash are my friends. Your friends who are also entertainers in this town are the friends of the late Lwash, ni marafiki wa Painting hapa.
Painting. And we are one family.
Na mimi hapa mwanzo, as we were starting off with this conversation, there is something that I said.
Yes, yes.
There is no way kila siku sisi kama entertainers wa Western, sisi kama entertainers wa Kakamega County, sisi kama entertainers wa Kakamega Town, tutakuwa tunangoja inafika wakati mwenzetu amepatikana kwa msiba ndo we pretend as if we are so willing to help that person.
Director nisaidie maji.
Na wakati huyo mtu amekuwa hai, wakati huyo mwenzetu amekuwa anahitaji our support during his time, there is no one coming up to help that person. Sasa the issue enye umeuliza Colombo ama Painting Lover hapa about what people are saying on the ground, it is okay. Our friend was well sent off, and the people of Kakamega, vijana wa Kakamega, entertainers wa Kakamega, friends of entertainers wa Kakamega, they were so willing kukuja pamoja kuhakikisha our late brother was given a good send off.
Good.
That one can be testified by the fact that watu walijitolea wakachanga.
Good.
No, wait. Watu walijitolea wakachanga in that group. The group that I'm in and the group that have been, watu walichanga up to 100 plus thousand.
Watu walichanga. Na wewe pia ukachanga. Good.
Jibu swali. Ulichanga?
Ulichanga.
Personally, mimi kama Ben Wafula,
Ulituma.
Ulituma?
I asked myself between mimi kupatia committee 500, no, yes, personal, yes, nilichanga in this way.
Ulichanga? Shida ni ulichanga. Ulichanga. Kama ulichanga hiyo ni sawa. Kama ni sawa, kama ulichanga swali tu najibu ndivyo.
Personally nilikaa chini nikajiuliza,
Sasa unaendelea kujieleza nini?
no, let me answer this question
Ulichanga.
This guy,
before I come back to you.
Swali ni ulichanga.
Yes.
Mimi nilichangia msalaba.
good.
Nilichangia msalaba.
Hiyo story yako msalaba, oh, msalaba, we are coming to it.
Omsalaba. So this guy,
Msalaba ingati.
Wait, ngoja.
no, you are not answering my question. You are
Answer the question.
Ilichangwa, let me finish.
You are running hukuchanga,
niliuliza.
Yes.
ulichanga.
As Ben, as a company, as a friends of an entertainer, we came together tukasema, as Ben Wafula Solutions, we are going to give ABCD tent, we are going to give
Ulichanga.
Good.
a red carpet ABCD.
Usitaje kitu ulipeane. We appreciate for what you gave.
No, haikufika kwa venue because of one or two reasons.
Haikufika. So why?
Okay, sawa.
But now we come back to this issue.
So you So my question is,
Kwanza, ngoja. The issue here, you asked this one a question, and I may loop that question.
Ku. Gani?
And I want that question to be answered.
Na hiyo ndio viewers wamengoja kupata hiyo nini?
Yes, I want that question to be answered. And that question is, it was successful, yes.
Yes.
But there is something that people are talking about kwa ground. What is that thing that people are talking about kwa ground? He talked about Msalaba. By the way, there is also that issue Ya that cross.
Tena msalaba.
Yes, but
Hey!
Sasa unacheka?
I think
Hey, ngoja, mambo imechemuka. Kakamega, if you are in Kakamega, my friend, mambo imechemuka.
no, Raja, no.
Ben Wafula, relax, relax, relax.
Siwezi relax. I want him to tell us. He was the one who was given the responsibility to make sure before tuende kwa MC36K or whoever that you want to drive to.
Yeah. So, let me Tena kuna MC36K.
Yeah, there is somebody anaitwa MC36K that I want him to talk about, but before tufikie MC36K, he will tell you who is MC36K.
Hey! MC36K. Who is MC? Huh? Good.
And before we reach there, I want Colombo, painting lover, an influencer in this town, one person who loves entertainment, one person mwenye claims
Colombo. Kijana mdogo pesa mingi.
that anatetea wajane, to tell us what happened na story ya msalaba, and after there, what happened to this one man nini person anaitwa MC36K.
Hey. Thank you, thank you, thank you bro, thank you bro, thank you bro. Unajua hapa our viewers hapa ni kama mambo imechemuka.
Ni nini nachemua maneno?
We nisikie kwanza, unajua story kwa hapa moto, sijui kama tutamaliza saa hizi.
Msalaba.
Yaani DJ Lwax gone. But now story ambayo imebaki nyuma, oh, msalaba sijui ilipotea. Tunataka mkae rada kama huku kwa umekaa rada. Na majamaa, kama huja subscribe tukiendelea, kwa sababu naona story yenye iko kwa hapa kwa ground ni moto sana. This is an affair ambayo inatuhusu sisi kama wait, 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 Ben Wafula.
Kuborereho. Kama sisi vijana wa hii town, entertainers,
Inatuhusu
Sasa unakasirikia nani?
nimekasirika by the way.
Unakasirikia nani?
Continue, my brother.
munisikie, inatuhusu kama sisi vijana wa Kakamega.
Continue.
Sijamba.
If you are a youth, if you are a msanii, kama wewe ni mtu, ni mzazi, you feel like uko na kijana, nataka ukae chini na usikize hii story kabisa because mambo imechemuka. So my brother, we come back to you.
We come back to you. We want, yes.
Ben Wafula ameongea mengi zaidi na tuna appreciate my brother.
Na nimekasirika by the way.
Nataka kwanza tuendelee, nataka kwanza tuende kwa hii story, tuachane na ya msalaba. Hii msalaba ni kama ni moi.
No, tuanze na yeye kwanza. Account for that one. Before you go to MC36K, let him talk about his story.
Ngoja kwanza.
Yeah?
Oh, okay, ndugu yangu, sawa.
Yes, talk about the two.
Msalaba ilipotea, wewe ndio ulinunua msalaba.
Sasa msalaba ni wewe ndio ulinunua ama ni mimi?
What happened? Sasa ndio maana nakuuliza.
Unajua
Mimi I wasn't there.
What happened?
nimekuwa kwa group.
Yes. What?
I've been roaming around kwa group, nasikia tu oh msalaba, oh msalaba.
Msalaba. Na wanakumention pia.
Nikarelate na ile muziki yenye mnyanyangu alikuwa niimba. Oh msalaba, ah, oh msalaba engasi. Ah, oh msalaba, msalaba engasi.
Unajua unaweza kasirika lakini saa zingine ukafurahi tu, sawa?
Sasa unajua kuna watu wanasema oh Colombo alikula pesa ya msalaba, oh Colombo alipewa task ya msalaba, oh Colombo hakuchanga pesa, alisema alinunua msalaba. Yes. To the point msalaba ilikuwa.
Borereho.
So wewe ulikuwa umesimamia msalaba?
Na listen, you know you
No, just a question.
Wacha jibu.
Tukiendelea.
mimi umesema nijieleze mambo ya msalaba.
Good.
Sasa hiyo msalaba ni yako. Haya basi nimekuachia story basi ya msalaba, basi wewe sema.
Sasa ndio nge No.
No, you have to answer. You have to answer that question.
Okay, my apology, my apology, my apology because unajua anything can happen, viewers watanipigia wanauliza Raja, huyu jamaa
You have to answer that question.
Na si ndo najieleza?
anaongelea mambo ya msalaba.
Si ndo najieleza?
Yeah, sawa. Tumekupa time.
Mimi ni mtu mwenye naheshimu dini.
Good.
Mimi ni mtu mwenye najua dini.
Good.
Apart from being an entertainer and all that, mimi ni mtu najua dini. DJ Lwash was a Catholic, alikuwa amewekwa kwa dini ya Kikatoliki,
Kikatoliki.
Alizaliwa pale.
alijiingisha, si hakuzaliwa pale. Yeye mwenyewe aliamua kufuata dini ya Kikatoliki. Na Catholics do cross thing ya burial na nini na nini. Walisema mambo ya msalaba, wameongelea msalaba, but sijui hata waliongelea kwa nini. But my main question goes to the people who spread the gospel of msalaba and the cross, msalaba and the cross. Ni swali ni je, mulipoenda kwa matanga ya DJ Lwash ama venye mmeenda kumtembelea tena baada ya kumzika, kaburi liko na msalaba ama limekosa msalaba?
That's not equal, but that's not an issue.
Good.
Who?
Ulienda kutembea?
Ben Wafula, Ben Wafula, can I ask you a question?
Okay, that's not an issue here. It is okay. It is okay.
Can I ask you a question? Naweza kuuliza swali ya msalaba.
It is okay.
Just listen.
It is okay.
It is okay. Ben
Listen, Ben Wafula.
Yes. Okay, ask that question.
Wafula talk. Talk.
Can I talk before you ask me that question?
Listen, Ben Wafula. No, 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 no. I'm asking you a question yake.
You know, no, ngoja.
You are a failure.
You know, let me be a failure, but let me be a failure, but let me answer you this question.
You are a failure, Ben Wafula. You are a failure. Listen. Be a good listener. Be a good listener. Answer.
It is okay.
Ask, ask.
Wewe unaweza tuma mtoto wako, umwambie, two of your kids, uambie endeni kwa duka. Mkifika kwa duka, nunua sukari ukuje nayo, umpatie mtoto wako pesa. Alafu mtoto aende afike na akose kukuja na hiyo sukari, abaki kule kwa duka, na the other kid mwenye umemtuma alete sukari wewe ipate kwa nyumba. Does it mean that huu mtoto mwenye umempatia pesa akaenda pengine akakula ama akapoteza hiyo pesa, akikwambia umepata pesa, umepata sukari kwa nyumba, oh, do you have to believe or you have to follow up umuulize?
Sijui sasa nikujibu nini, by the way.
Jibu.
Sijui nikujibu ni kwa sababu hapa hatuko kwa story ya sukari, tuko kwa
No, it might be okay. No, it might be okay.
Okay.
msalaba. Okay. Tuko kwa msalaba.
It might be okay, bro.
Ben Wafula,
It might be no.
Apology, usinishike, don't touch me bana.
Ben Wafula, mimi nimetaka nikuulize swali.
Wewe acha. Nini nini?
Ask.
Wacha kutoka nje ya topic.
Yeah.
No, you have to use examples.
Listen. No, okay, but before you use example, you hit the nini.
No, the reason why nimetumia example.
The nail.
No, before can
Nimekuuliza swali.
Ben Wafula, you've been talking tukikusikiza.
Tuko kwa story ya msalaba.
So usikie pia sisi.
Ben Wafula, mimi nikiongea nisikie.
sawa, nawasikiza. Yes.
Nikiongea nisikie so that our viewers waelewe flow yetu, right? Story ya msalaba. Huyu jamaa hajatuambia the real picture.
Hajatua what I want to
Wewe ulisikia story ya msalaba ilipotea ama huyu jamaa alinunua msalaba wrong ama ilikuwa aje?
So umekuja vizuri.
Bro. Yes, that is what I wanted to ask you.
So the word that is on the ground ni from that group that we are still there.
Yes.
Now when we were pushing for MC36K to remove hiyo jina MC36K is hiyo ni symbolism.
Watu wanasema aje?
Hiyo 36K is symbolism.
Bro, ongelea story ya msalaba kwanza. You are going outside the topic.
Sawa, si nakwambia, si you listen.
Story ya msalaba ni nini?
Utaenda kunywa ndio ukuje.
Ama wewe ndo unataka kusema. I was saying hiyo issue when we were pushing issue ya MC36K about story ya pesa, there is somebody who asked a question inside pale akasema, "By the way, Colombo, you are helping us to push for this money. What about your issue ya msalaba? Did hukutuambia kama you are the one who took msalaba there?" It is true, tunaweza enda pale, we get it there. But chenye Colombo anataka tuambie ni yeye ndo alipeleka so that ajiondoe kwa hii story, we focus on this other issue ya MC36K.
Sasa tulia, tulia, tulia kwanza.
Colombo.
Unasema nijiondoe kwa story gani?
Hii story ya
Mimi kitu
Wewe
msalaba, I want to get it
ya kwanza
haunijibu, huyu jamaa haunijibu.
clear.
amesha, wacha nikujibu kwa sababu hata yeye pia naona pia ajui hata mambo ya msalaba ilikuwa aje.
Hata ako confused.
In the beginning there was God.
Yes.
And God
Sasa God anatokea wapi kwa msalaba, bro?
Was with God.
was in the beginning there was the Word, and the Word was God.
There was
Was with God and God
So and
and the God was with God.
was the word.
God was with us.
The word.
So mimi nakwambia, unaona msalaba, msalaba ni mambo yenye ilifanyika prior, day before tutoe DJ Lwash kwa vyumba vya
Colombo, umetumaliza. Yes. Yeah.
Kwa mochari.
kuwekeza maiti, vyumba vya kuwekeza maiti, tafadhali ndugu yangu.
Tafadhali.
Ningeanza kuongea kwa kizungu tena ingekuwa tu bad, ni sawa. Kwa vyumba vya kuwekeza maiti walitutumia pesa ya kununua jeneza, tukiwa na True, tukiwa na the so called MC 36K.
36K.
But the family now said we need a msalaba. And we looked around, the cash they say they sent to the receiver was not enough.
Ilikuwa ni ya
It
Was not enough.
jeneza peke yake.
was for the coffin
So
and for the suit. Somebody by
Sasa ongea Kiswahili kwa sababu hapo Ben usiingililie maneno.
No, it is okay. Bro, tulia, tulia. Tuko sawa, tuko sawa.
Ongea Kiswahili sasa ule mtu haelewi Kizungu because hapa sasa ni watu wametaka kuelewa.
Sasa unaona hapo kwa msalaba familia ile ikakuwa ni ya sanduku, jeneza peke yake.
Pesa walituma ni ya jeneza peke yake. Alafu suti
So mambo ya msalaba ikafamilia wakasema pia we need msalaba.
msalaba kwa sababu ni wa Catholic.
Nikajiona venye nilikuwa nimepledge nitapeana 1,000 ya msalaba, na msalaba ni 1,000 na waprint vizuri waandike majina.
Then you are done.
So mbona issue ya msalaba ina trend?
Sasa hiyo issue ya msalaba sasa uulize wenye wanatrendisha kwa sababu hata mimi sielewi.
No, the way I've understood him, I can help you clear it.
We Ben, we ulisikia issue ya msalaba ni nini?
No, the issue,
Because imekaa ni kama msalaba waliiba kwa nini pale kwa nini?
stop putting words into our mouth. So kitu yenye naweza kuambia, no, yeah, the issue was there.
But you said kwamba kulikuwa na issue ya msalaba na huyu ametaka ajue ni issue gani.
That's the reason why he has explained, and I want to tell you the reason why I'm satisfied.
You are satisfied why?
Yes.
The issue was there. Which issue was there?
The reason why I'm
Because yeye alinunua tu msalaba.
Mimi
yes, see, I want to also help you.
Is that an issue?
help who now? Help
Help
I want to
who?
how?
I don't need your help bana.
also help you.
Mimi
Kwani
Kwa sababu one, okay, yes, it is okay.
msalaba ilikuwa na mwenye alinunua msalaba tulituma pesa.
Ni wewe. Is it you? Is it you?
Who now?
No, like I wanted to also come in, help you to make this one clear. It is true, you contributed 1,000. The money that was being asked to go and buy that msalaba was 1,000. So that one means from your contribution, you can as well say you are able to give out the money that was able to go and buy your msalaba.
Not really. Let me tell you this.
so
Let me tell you this. Eh? You know, when you say that You contributed 1,000 for Msalaba, and I am not in the group list for people who contributed the money.
Okay.
So it doesn't matter where the Msalaba, it doesn't matter where the Msalaba came from.
It doesn't add up.
So if you don't put me on the list, then the Msalaba was there.
Was there.
Who bought the Msalaba
It's none of our business.
It's none of our business.
is none of our business, 'cause I'm not on the list ya people who contributed to that funeral.
Okay.
So mimi mambo ya msalaba, the
Wewe ulikuwa link directly huko na family.
Okay.
msalaba was there. So who bought the msalaba?
Sasa unaweza sema bila hasira.
Personally, I don't know.
Sasa ambia watu bila hasira. I've understood you. Ambia sasa watu bila hasira.
Unajua mimi nikiongea bila hasira ni kama nalia. Mimi naongeanga hivyo bila na hasira.
Unajua bro, tukiongelea issue ya msalaba before tuende kwa sijui mmesema 36.
MC36K.
Mambo ya msalaba tumeshamaliza.
Mambo ya msalaba
Najua.
Tushamaliza.
tumemaliza.
Sijui unaongelea mambo ya msalaba why?
He has explained himself, I think.
Unajua unajua hii story ya msalaba mnanichekesha kwa sababu imekaa ni kama ni story ingine
Aya basi hiyo story ya msalaba ni yako. Wewe ndio ulikuwa ununue msalaba.
No, okay.
mzito sana, lakini chenye mna explain.
Sasa haujacheka. Haujacheka bado.
Okay, kitu yenyewe, kitu huja understand ni Painting Lover na MC36 natumai walipewa the task kwenda kutafuta suit na casket.
Casket.
Yes. Na wakati walifika kule, the family requested them, they also need msalaba. So he pledged ama alijitolea to make sure.
I never pledged.
So you tell us.
I never pledged. Stop putting words in my mouth.
That's the reason why I want you to tell us clearly.
Usiweke sasa ukianza kusema he pledged, he pledged where?
That's why I want you to tell us clearly.
Were you the treasurer? Were you the treasurer?
36 MC36K was one.
Treasurer.
I guess so.
You guess so? Oh, so this are hearsay.
That's the reason why you are here.
Those are
Anyway,
No, that's
hearsay.
okay.
why we are here, so that we can make everything clear here.
Ben Wafula, let us close hiyo issue ya msalaba.
Ya msalaba. Are we satisfied? The issue is, is the person
Wacha tuachane na hayo because
Are you satisfied?
who is watching this one satisfied?
You?
Personally, I am.
so that
Okay, tell the Congo, the audience that you're satisfied.
Personally, I am satisfied because he has explained. At the end of the day, when you go there to that boma, utapata msalaba is there. Now, I think I'm satisfied as a person. Na pia amesema as long as no any other person has come out clearly kusema I'm the one who bought and is not the one, then I don't have any issue with that. Unless there is somebody mwenye atajitokeza leo aseme he's not the one mwenye alinunua, ni mimi nilinunua.
thank you.
That's the time when we shall call him back here to explain on these cameras.
Very nice. Yeah.
Anyway, thank you. So let us go back to the another issue ambayo mlikuwa mnaongelea nyinyi wenyewe, mlisema nao before tuende kwa 36 tuongelelee ya msalaba. So I've never heard of MC36. I don't know who is MC36 because mimi nimekaa Kakamega sana. Maybe mtatueleza who is he, tumjue because sijamjua. Mimi najua ma DJ karibu wote itaona, hata kuna wenye sijaona lakini nawajua vizuri. Ma MC wote nawajua. I myself am an MC, alright? Unanipata?
Angalia kamera.
You are not now a businessman.
So bana, Ben Wafula.
Ben Wafula.
Ben Wafula, you are so stubborn.
Thick-headed, thick-headed.
Huyu mtu ni
Now you are no, you know he was just from Austria the other day.
Wewe ni mtu mgani? He's a businessman, but entertaining is part of
He's also a businessman. In entertainment, he is.
So let us do this, eh?
Yes.
Labda Ben Wafula,
thick-headed.
Yes.
to introduce, tueleze who is MC36K, alafu from there maybe utueleze ni nani kwa MC, kwa DJ Lwax na how he contributed ama ilikuwa aje. Maybe from there nitaweza kuelewa because I wasn't there, right? Good. Haya.
So, ladies and gentlemen, boys and girls, allow me to introduce to you one new MC in Kakamega town called MC36K. Right. So, mambo ya MC36K ni mambo mingi. This is a new name that just came the other day. Na hili jina limekuja kwa sababu gani? There is one gentleman, a friend of ours, an entertainer in this town, one boy we've been supporting all through, one boy who is so talented when it comes to emceeing events, one boy who was so active. I will call him a boy because he is a boy as per the way he's behaving. Actually, an overgrown baby to the moment.
Amekuwa Kakamega.
Yes. So this gentleman, we don't want to mention his name. We are not here to use our platform of more than 50 plus thousand subscribers to market him. This gentleman by the name MC36K, I hear people in town calling him Tune, but on this platform, we call him MC36K. So MC36K, this name came the day the members, now the youths of Kakamega, entertainers of Kakamega, Friends of the Entertainers of Kakamega came together, contributed some amount of money towards the sending off of DJ Lwash, one of the most beloved DJs that we have ever had in this town. One gentleman who was supported fully when it came to all genres of music. He played in this town. He was born in this town. He has friends in this town. He went to Nairobi. He still had friends in Nairobi. Now the issue, the name MC36K came in when this gentleman, the people on the platform, that WhatsApp of over 500 plus people, were requesting the entire committee that was given the responsibility to make sure the funeral or the sending off of MC DJ, I mean DJ Lwash was successful. Yes, it was successful, but now members came to ask, after we have done with all this, this was money that was gotten from people. How can we account for the same money? People are requesting the committee to account for every penny, every shilling that was contributed on that platform. Now, this gentleman that we are calling MC36K, the issue came in when the entire committee cooperated enough. They came, they sat together, did an accountability. After accounting for that 163 plus thousand, the issue remained on this gentleman. People call him Tune, but we call him MC36K. So this gentleman was given 54,000 to use that money towards the funeral. Out of 54,000, according to the information that is in the group, this gentleman accounted for 18,000. The remaining amount of money was 36,000. So that 6,000, this gentleman, from Monday till now, the others have cooperated. The other committee members, chairperson, vice chairperson, and all those accounted for all the penny by producing receipts, screenshots, and M-Pesa statements.
They used and everything.
But when it came to this gentleman, he has adamantly refused to account for the same money.
So he was given 54K from the contribution ya group ya WhatsApp.
And that's the reason why, yes, minus 18, yes. When you remove 18,000 from 54,000, we remain with 36,000. So giving him MC36K, we wanted that name to be a symbolism, to always remind him every day he goes into that group or any social media handle to know that he is being reminded that that 36,000 he should account.
Unajua tusiiweke ikuwe kama chuki.
Asio chuki.
Tusifanye, siongelei sasa siongelei wewe.
So telling somebody to account for money that people contributed ni chuki.
Unajua
Bro, we ni msanii, unaogopa?
So every 500 plus people can hate on somebody for nothing.
oh. So let me ask you a simple question.
Ask.
You've been talking while listening.
Yes.
Why can't you just give me time?
So don't talk about chuki here. We cannot be more than 500 people who are talking about something that's not there.
Hapana, mupatie chance aongee. Ben Wafula, Ben Wafula, give him the chance ajiexpress.
But he should talk with facts.
Wewe umeongea, kuna mtu ame I know, I know.
And as he's defending whoever is defending, he should give us the reason why the person is unable to give out the accountability of 36,000.
Let him now give him the chance to defend his person kama ana defend.
The kid of that DJ Lwash needs that money. The family of that DJ Lwash needs that money.
Okay, sawa. Good. Yes, they need the money.
Where is that money? How long will we take to follow him around?
Where is the money? Ben Wafula anauliza.
How long are we going to take to follow up him?
Mimi sijui, ni Ben Wafula anauliza.
We need to move on. We need to move on as youths.
Okay.
As the contributors of that, they need to move on. We are not going to sit there to wait for that guy to take us round.
Ben Wafula,
He should, if he has...
Ben Wafula, I'm not defending anyone.
Yes, okay.
I'm not defending anyone.
Okay.
As a part of the committee, I was a member.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was not a secretary. I was not a treasurer. I was not the chairman. I was just a member.
You're just a member. Good.
The committee sat with the treasurer, and the treasurer gave out how he spent the money that he remained with after giving MC36K 54,000.
Mm-hmm. Mm. 54,000. Mm-hmm. Which was 17,000 that remained at hand.
Listen, listen.
Ben Wafula, listen. You are too stubborn. Tutakutoa kwa hii podcast kama unasumbua.
Hamwezi nitoa by the until we find out where 36K is.
Aya basi, wacha si tutoke, wewe ujiongeleshe. Si tutoke basi, si tutoke basi.
Si tutoke basi kwa sababu wewe ukiongea
Kwa sababu ukiongea na sio utake tuongee basi. Sasa
Sawa, ongea, kaongee, kaongee.
this guy is so too stubborn.
Talk.
they used to call some fellas we were with at school thick-headed. I think you are one.
That's why it was the other fella. That's why it was the other fella.
I think you resemble one.
But as long as we are here to talk about the issues of these people, you will allow me to be called thick-headed.
Okay. Tulika thick-headed, very true.
Yes.
Tulikuwa na mkutano ya ofisi. We called the fella after the treasurer had given us his accountabilities of how he spent the money, blah blah blah. The fella told us ako kazini, which is very true.
Which is very right. You are a driver. You are a pilot. You are a teacher. You are a nurse. You've been called for a harambee matanga meeting.
Mm.
And your boss
To be accountable.
Mm.
needs you at Nairobi
Mm.
urgently.
Mm.
It's a work duty.
Mm.
I personally, I will excuse myself.
Mm. Mm.
Bro, ongea tu Kiswahili.
It is okay.
I will excuse myself.
Let him explain.
Nitaambia committee ni aje?
Mm.
Mimi siko ubaya. Enyewe nimeitwa na mdosi wapi? Mjini Nairobi.
Mm.
Mjini.
Give me time. Yenye tumempa mpaka kesho. So mimi Ben Wafula ukianza kuniambia that amekula pesa na yeye mwenyewe anasema accountability yake inakuja Friday kesho.
Has somebody said on this platform kuna mtu amekula pesa? Even before you continue. Is there any word that has been mentioned somebody has eaten money?
Mbona sasa sikiza,
And the other issue, now it is okay, it is okay.
umesema umesikiza kwanza, listen very fast.
Kuna mtu, a question is there anybody who has said
Ona, kuwa mpole wa kusikiza. Kuwa mzuri wa kusikiza.
No, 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 no,
somebody has eaten money?
No.
So
hujasema hivyo. Aha.
Amesema aje?
I've said accountability, and accountability, as long as we are here, as long as we are here on this platform, my friend, and you've been given responsibility, you've been given responsibility to be in charge of a group that has a group of more than 500 plus people who have contributed more than 163,000.
Familia sikiza, familia umesema vizuri, nimekusikiza. Usilale huku bana, unalala huko pia.
If you are responsible enough, at the end of that activity, you have a responsibility to go and sit down and tell the people that contributed that money that this is how the money was used.
So
You don't have to sit back and wait for people to remind you that it is now time for you to account for that money.
Ben, Ben,
And the other thing that I want to put clear, no one has said somebody has eaten money. Just this, if at all you've been driving from Monday all through, why can't you, you don't even sleep. Why can't you take 20 minutes out of your sleep, send these people the receipts, send these people the screenshots, send these people any evidence that will prove you rightfully used that amount of money? Is it a big deal?
Ben,
Is it a big deal for him to account for that? As we are waiting for Friday to come for him to do this, why can't he, as a responsible young boy, as an overgrown baby, for crying out loud, why?
why are you calling him over? Hiyo imekuwa ni matusi ama?
He's overgrown because he's not behaving like a man.
Unajua hii podcast ni kama mmeingisha chuki. Unajua ndio maana nilisema mmeiweka kama chuki kwa sababu kama mtu amesema, amejieleza vizuri kwamba nitakuwa mahali on Friday.
He's not behaving like one.
I'll attend that meeting on Friday. Mbona sasa uanze kusema aji excuse time yake na yeye mwenyewe amewaambia si kwenye mimi niko na nafasi.
Ni kazi gani anafanya inamfanya he cannot give out an accountability?
Mimi kitu yenye najua siwezi fuatilia maisha yako.
Ben Wafula,
Wewe kazi yenye unafanya na mimi ukinipea
Yes, so
you are right.
nini yako, schedule yako, niambie on Friday I'll avail myself for accountability.
but do you know that the reason why people are mad is because in that group there's somebody who was one of the committee members that said, if there is a worst thing that you can do, if he doesn't return money, then do it. That's the reason why people are mad. That's the reason why from Monday till today, I'm not going to mention names.
Can you mention the person? So that's
But you know, and the same committee members know.
an hearsay. Wewe unasikia tu.
No, but it is true.
Toa ushahidi, unajitetea ukiwa wapi?
I'm part of that group. MC36K, that boy was so active during the funeral. You cannot tell me that now that he's being asked to go and give an accountability, he's so busy. That boy was moving up and down. He was part of Musafara. He went to the morgue. He went to the location ya Matanga. What is it that it is so hard for him to sit down in 20 minutes and give out an accountability?
Na akiwaambia sasa venye alitembea, wewe haukukua akienda kwa morgue.
No, it is not an issue.
Wewe haukukua, listen, wewe haukukua my dear friend, unajua sasa nikiongea na huyu ni kama mimi nitakuwa kama yeye.
It is not an issue, bro. It is not an issue, bro. It is not an issue, bro. You are okay.
Unajua nikiongea na yeye nitakuwa kama yeye. Wacha nikaongee na wewe.
Eh, ongea na yeye basi.
Amesema vizuri, alitembea akaenda morgue, akaenda na family, akaenda na nini. Akiwaambia, sisemi anasema, akiwaambia kwamba hiyo pesa venye alikuwa anatembea akienda mochari, akienda wapi kwa familia, akienda wapi, hiyo 36K alitumia hivyo.
And why? Oh, yes. No, so unasema, oh, okay, unasema
Na Ben Wafula, hii 18K, nyinyi mlipataje statement ya 18K kutoka kwake?
okay, ngoja. Imagine mwanaume mzima tu kama mimi mwenye nimeenda shule, nimepewa 54,000 nifanyie shughuli za kusaidia matanga.
Ya matanga.
Alafu out of 54,000, my brother, for Christ's sake, Christ's sake, sawa, nimekusikia.
Christ, si right.
So imagine mwanadamu kama mimi anakaa chini anatoa shilingi out of 54,000, I'll speak English, out of 54,000, He's been told to give out an accountability. Out of 54,000, he says, I sent fare to people who are going for funeral, 500 shillings. I did ABCD. The rest, nililipa vitu zenye zilivunjika. So he's giving out so many lame issues.
So my question is, Ben Wafula.
No, listen. Imagine anasema ati kuna vitu zenye zilivunjika, 36,000 was given out.
Sasa ni English. Hiyo ni English. Hiyo ni English. Wacha kutuuzia uoga.
Sasa 36,000 that was given out kwenda kulipa vitu zilivunjika.
Ati I'll speak in English.
Even the supplier of those seats in that funeral has not come out clearly to say mimi viti zangu kwa event zilivunjika na I was paid 36. Hata kama sisi ni wajinga.
So Ben Wafula, niko na swali. Niko na swali.
Wewe na nani? Sisi ni jisimamie.
Achana, sikia, bro kidogo.
Hata kama sisi ni wajinga.
Mimi, wewe ni mjinga.
No, unajua hiyo ni taking the people who contributed that money as stupid.
Ben Wafula, niko na swali. Niko na swali. Unajua na watu wamekusikiza sana vizuri, watu wamesikiza my brother here.
Yes.
Na kulingana na venye mimi nimekunini, kulingana venye mimi nimekusikiza.
Uko sure? Uko sure amenisikiza?
Sasa tunaongea wanakuwatch.
Hey, tumesikiza. Yeah.
So kulingana venye mimi nimekusikia Ben Wafula, umesema kwamba this guy was given 54,000 na akakuwa accountable for 18K.
Yes.
So hatutaki ikuwe ni kama story tulisikia mahali ama nini. Wewe labda utueleze hii 18K nyinyi mlijuaje ni evidence gani mko nayo kwamba alitumia 18K na ikabaki 36K?
Aina na pwire evidence, evidence.
So ndio sasa utueleze wewe kama Ben Wafula mwenye umekama out kusema kwamba 36,000 is missing. Wewe uko na evidence gani kutuonyesha kwamba 18,000 ndio ilitumika na huyu MC 36K na 36K ikabaki?
So I will post to you the same question, my brother.
You cannot answer question na question.
Umeona? No, see you. Do you want me to answer you? So, yes, so you keep quiet, I answer.
Okay, answer.
So this is how I can put the same question. We are in a group, and in this group from Monday, this is the same discussion yenye inaendelea. Watu wanauliza tu 36K kwa sababu according to that boy, that MC 36K that we are talking about, huyu jamaa wakati committee met, a committee of very serious people wenye walikuja together to make sure vitu zinaekwa, very senior members, including Colombo, Painting Lover here.
Senior. Sema senior. Include me. Senior. Unaongeza senior kwa sababu umeanzisha hapo mambo na senior.
Mtetezi wa wajane.
Sasa watu walinini, watu walianza kupush. Unajua kitu yenye ilifanya tukaanza kushuku there is an issue here.
Unajua ujamaa ajibu swali yako.
Alijibu swali langu.
Okay, swali ya 18,000.
No, see you listen.
Anaongea mambo mingi na ajibu swali.
See you listen. No, listen.
18,000 ilikuja hivi. Let me tell you.
Ilikuja aje?
Let's see, listen.
Nyamaza.
Walipea mama shilingi 10,000.
Mama mgani?
Mama ya DJ,
Mama mjane.
Mama ya good.
mama ya mzazi wake.
Alafu 8,000.
We nyamaza, unajua hata hujui hiyo vitu au hujui.
Sawa. Tell them.
5,000 walipea baba.
That's 15.
3,000 walipea ndugu ya Luash.
So huyu ni MC.
Hiyo ni 18,000 venye nasemekana kwa group.
Hiyo ni MC 30K ndiye.
So hiyo ndio kitu yenye anashindwa kujibu. Sasa sijui anajieleza nini.
Hiyo ndio swali, hiyo ndio jibu nilikuwa nataka.
No, there is something that was pushing at.
Au tujibu.
No, you have to also listen.
Wacha mambo ya kupush.
Hapana, we cannot listen
You also have to listen.
We cannot
Kwa sababu I'm here
to story mingi.
listen to something you are repeating yourself.
because of the people.
You are repeating yourself bwana.
I am here because of people who want to listen.
Hao wanajua hiyo story unasema. Sisi tumetaka utujibu.
They don't know, and that's the reason why we are. If they knew, we wouldn't be here.
Ai.
The reason why we have an issue with them 36K, when people started asking for accountability, that guy alifunga group for a few minutes. Alifunga, why? Mbona alifunga group for a few minutes when people started asking for accountability?
Sasa Ben tufanye hivi. Huyu jamaa ni kama ndiye anaelewa venye hiyo 18K ilitoka.
It is okay, 18,000 was accounted for.
Wewe hujui. Sasa
That's the fact.
Sasa aya, why are we
lakini
Now
here?
but you don't know.
36,000, why, where is the 36,000? If he knows where the 18,000 is, my question is, the question that people want to hear, where is the 36,000?
But the guy who was in the committee is saying that,
He was not in the committee, he's one of the members.
I'm an official.
Just like me, who was, you are an official.
I'm an official.
Sawa.
I'm a member in the committee.
As a member who is inclining on the issue of MC36K, where is the 36? It is
you know, we are
And
simple.
almost winding up. We are almost winding up because
we winding up by the na yeye MC36 alisema vizuri.
Yes.
Kuna vitu zilivunjika. Zinaitwa hearsay. They are called hearsay. Kuna vitu zilivunjika. Kuna transport alipea watu wenye walienda kwa matanga. Kuna vijana wenye walilipwa wa tent. Kuna pia muziki yenye alilipa huko.
Na hizi vitu wako na receipt ama ana?
Na hizo vitu ako na receipt na evidence.
Kuna vitu zingine kama viti na huwezi enda kununua. Hiyo ni vitu ni vitu yenye iko kwa M-Pesa unatuma pesa.
No. Na sasa hiyo M-Pesa siyaonyeshe so that the whole issue comes to an end.
Si
But Ben Wafula, my question is, if this, listen, if these guys, listen, if these guys waliamini MC36K venye mnamuita wakamweka mahali pale, don't you think kwamba maybe wamemjaribu hapo nyuma wakaona kwamba is a genuine guy?
That's the only issue yenye by the way watu wanauliza tu wapi hiyo evidence. But according to the way people are talking, they need that evidence. If I give you my phone and you go through the group, you'll realize that you will realize that people want accountability.
Fungua message tusome watu waone, maybe it will be better.
The only person they are waiting for.
You being one of them unahitaji accountability.
Yes, as one social commentator, as one person who is a future leader, as one person who is on this platform.
But Ben Wafula is saying anahitaji evidence. Na yeye mwenyewe anasema ilikuwa atume huko support lakini haikufika.
hakutuma. Sasa anataka evidence, anataka accountability ya nini surely?
Sasa the guy who never supported
Anataka accountability ya why?
So, as one person who want that accountability, I will say here, as a person, there is a number of things that I pledged they were supposed to.
alafu
Imagine niliambiwa hakuna fare kubeba tent, hakuna fare kubeba red carpet, hakuna fare kubeba tables ziende kwa matanga, na wamebaki na 36,000.
but
Hiyo 36,000 ilikuwa nini? Kama huwezi chukua 10,000 wa vitu zenye mimi nimetoa Ben Wafula Solution, tents, red carpet, nini, viti, cover zake, meza ziende kwa matanga. Hiyo 36,000 si wangetoa tu 10,000 ipeleke rudi.
Sasa hiyo blame. So who are you blaming?
I was not charging anyone. As a committee, they called me.
Who are you blaming? Who are you blaming now?
No, they have to account for that 36,000.
Who are you blaming? Who are you blaming?
That I'm blaming this person who is having 36,000 hataki to account for it.
No, that is after funeral.
Yes.
Blame the committee.
No, we cannot blame the whole committee. Now the other ones were able to account for the money that was used.
You pledged tents, chairs and red carpet before funeral.
And they said, yes. Wakasema nini?
The 34, the 35, the 35,000, the 35,000, the 36,000, 54,000, it was given after.
Wakasema nini? Hakuna fare. Yes. The 36,000. Haiwezi tosha fare kwenda Malava irudi. Na, was that money there or not?
But so my question comes to you.
Yes.
Who are you blaming?
I am not blaming anyone, but my issue is when I ask for accountability, listen, when I ask for accountability, there is a reason why I'm asking for it.
So don't put words in our mouth. Don't put words in our mouth.
You cannot tell me
You should blame one person. You should blame one person.
MC36K. That's who
Why?
Aya, thank you,
Why?
we are blaming,
Why?
thank you.
Mbona?
because he has 36,000 and he was unable to ferry the things to the funeral.
Wewe ulipledge, sikiza kwanza, tunataka kumaliza hii maneno. Tunataka kumaliza hii maneno. Alipewa, ulikuwa unataka apeleke kama tangi imeisha. 54,000
Okay,
Aya,
was given
you are saying something.
thank you. My DJ, at my DJ MC.
after burial.
Nataka nisomeko wale wanatuwatch kitu hapa.
Kusoma why?
Ndio yani tuwaonyeshe evidence kwamba kweli kitu mnasema ni ukweli. Hii ni simu ya Ben Wafula amenipatia na kuna one member, we have 40 days since what.
And in a group gani hiyo?
So hii group inajiita we have 40 days since the burial ya Luash, turudi kwa kina Luash, so wait to be told.
To go back.
Sasa
Muangalie kama msalaba itakuwa hapo.
kuna mtu hapa anajiita Mama KJ, is one member wa hii group na najua ataona hii video. Aliandika akasema, "Committee, I have a very important question at Tron Entertainer. Haja reach out to any of you guys 'cause I feel like we are being given the mutadu what vibes." You understand? Alafu mtu akamjibu akasema, "Wacha tukose majibu by kesho, we will do the worst we can." Alafu mtu akasema, "Which is very wrong on a serious note." Unaona sasa ni kama kitu mnasema yenyewe nimeiona, the evidence is here kwamba watu wanataka evidence kulingana na huyu jamaa anasema.
Watu wa
Lakini sasa kulingana venye mimi nawaelewa,
Rudi tu hapa nyuma, rudi tu hapa nyuma. Wamesema wacha tungoje kesho.
So soma tu.
Mbona sasa wanapiga kelele?
Wacha tukose majibu by
But there
Kesho. So mbona wanapiga kelele kama kesho haijafika?
kesho, we will do the worst.
is something yenye nasema kwani mtadu.
Mtaduna nani?
No, you can, oh, mimi si ndo nasoma, soma bro, you can scroll, unaweza hata eka voice note watu wasikize.
Which is very wrong on a serious note. This is not a good thing. I really what it takes to say that this is what I was sent. This is how it was used. Na unapeana evidence and things will be sorted out.
So this is Mama K. I don't know who is Mama K, but Mama K is really following up na naona pia Ben Wafula anaongea hapo mambo mingi sana. Jue bwana, angalia social media handles, copy nini nini nini.
Huyu anaongea tu tabia mbaya kwa group huyu.
We shall be visiting them.
Hakuna kitu ya maana anaongea hapo, ni vitu tabia mbaya tu kwa group anaongea huko.
So mambo imekuwa mingi sana hapa.
Kupin location, kupin location, Ben Wafula ana pin location kila mahali.
MC hadi mumetoa paka hadi wametoa hey, hey, hey.
Yes.
Hadi t-shirt, kamera iko wapi?
Onyesha kamera.
Mjaribu kunini. Naona hadi mtu ametuma hapa MC, t-shirt MC36K. I don't know if you can see this. MC36K, my director. Sijui kama tusongeshe karibu ama you can see it. Hii iko kwa group.
Mambo.
I'm talking about kitu ambayo iko kwa group. Me, I'm not in this group. But this is exactly what is happening.
But hiyo brand pia si mbaya.
Huh?
Hiyo brand pia si mbaya. Mimi hata
We are giving him a name, by the way.
Can you see it?
ningependelea sana MC True hiyo
Ama nisongeshe karibu?
Achange jina.
utoke kwa hiyo jina uingie kwa M36K, inabamba.
So ukiangalia, this is exactly what's happening. Mambo imechemuka kwa hii group.
Hiyo ndio inabamba, hiyo sasa ndio jina fiti.
MC36K.
Mimi hata naweza amua kudelete hiyo yangu ingine ile DJ MC True, MC True, nilete M36K na inashika. Ni brand, hiyo pia ni brand.
It is
Mwenye aliandika hivyo bana mwambie tukuje tu aende tu na mpeki bana.
Boys, but we are sorry tulidivert tukaingia kwa story ya matanga na
Ndo challenges.
No, hizo ndo challenges.
Hizo ndo challenges. Kwani unajua challenges ni nini?
Utatrust aje mwenza?
yani
Umepanda ndege na hujui challenges.
tumefocus kwa matanga zaidi. This guy bwana, wamekutuma kwangu bro.
No, he's okay. He's okay. He's okay.
Pole basi, pole, pole basi, pole.
Huyu jamaa eh?
Painting anakuanga hivyo. Painting anakuanga hivyo.
Pole basi.
So maybe tu tukimalizia ndio isionekane kwamba tumekuwa tukiongelea story ya matanga peke yake.
What's the solution then?
Solution, wacha tungoje kesho. The next episode tutawaambia exactly what happened. But sasa tukitoka kwa hiyo story ya matanga, we want to at least labda tu tuguzeko tu kiasi ka kitu tu ambazo ina tuhusu sisi kama wasanii. Unaelewa? Sisi kama wasanii hapa town Kakamega.
Na najua nakupea dakika tu moja uongee kama msanii. Usiongee ati kitu kama 20 minutes.
Sisi kama wasanii. Mimi siongei, mimi nataka
Uongee tu kitu yenye inakuhusu.
Laya, tuambie wewe pia.
nyinyi ndio muongee.
Alafu tutamaliza.
Nyinyi mnadhani ni kitu gani ambayo inatukula sana sisi kama wasanii Kakamega?
Wacha niwaambie ukweli wa maneno.
Sema ikutoke.
Mimi naanza, mimi nasema imtoke.
Ni kitu gani ambayo inakukula sana?
Wacha nisisemi sasa kuhusu matanga.
Because siku hizi haushiki mic sana.
Listen, learn to be a good listener.
Huyu jamaa alikuwa MC mzuri na akatoweka. Sijui ulipewa sumu ama wachawi wa kwenu walifaulu.
Atatuambia, atatuambia.
Hauwezi train watu na uanze kupishana nao kutafuta kazi.
Good.
Kama DJ wangu DJ Renox mahali penye yako ametrain vijana wadogo wadogo.
Yeye ndo by the way, big up.
Vijana wadogo wadogo DJ Renox mahali ametrain vijana wadogo. Lakini sasa ule DJ wa Marasta na mnono mnono sasa hivi ana maisha pesa yako pesa kama kitu kingine.
Huyu DJ wa Marasta huyu. Huyu amepiga show hapa kwa Walenisi.
Yeye ndo mfadhili by the way.
Anakuwa amekuwa mpaka signature last week nini Thursday amepiga show ingine golf, very nice.
No, kuna event kubwa aliipiga hapa Walenisi mchana hivi. Hapo Bukhungu Stadium.
Ndio huyo DJ wangu deadly sana. Haizi kuwa ametrain vijana wadogo alafu anang'ang'ana nao kwa kazi sasa ati anaenda anaambia kijana yake ati mimi nitapiga kazi kuliko huyo. So unaona sasa?
Sasa wewe ulifanyajwe?
Hiyo ni kumenta. Mimi nimementa watu pia wanafanya hiyo kazi.
Mti.
So mimi kitu yenye nasema Kakamega, mimi wacha niseme nitoke. Entertainers hampendani.
Entertainers hatupendani.
Hampendani. Mimi nimetoka kwa industry sasa, najua sasa mimi nawaambia. Hatupendani kabisa.
Waambie.
Ukiona Ben Wafula amenunua shati yake mzuri kama hii unatamani. Unakuwa na wivu unasema ako na mama. Ukiona MC wangu mzuri amenunua shati yake, long yake mzuri, Eric Raja mwenyewe ako na simu yake ya Oppo lakini imevunjika screen, unasema ho ati hana pesa, ati alisota.
Mimi naitwa Eric Raja. Yaani huyu jamaa.
So kitu mimi nawaambia ni tupendane, tukue na ile umoja, tuache chuki. Kugongeana ni constant. Kugongeana ni constant. Unajua hii maneno yenye imeevolve kwa matanga ya huku na huku ni watu waligongeana. Sasa mtu akipata stepping stone ya kung'aria, anang'ara kabisa yake yote.
Good.
Anakunyorosha.
Na bro, na kwa nini unadhani watu wana nini mayouths wanakufa sana?
Kugongeana. Mayutu wanakufa kwa sababu anagongeana.
Oh, unaenda unadinya demo wenyewe wanakuliua.
Unadinya demia wenyewe wanakudinyia wako, alafu simamo inakuwa hivyo.
Oh.
Kakamega yetu ni ndogo. Na hii ndogo iko na wasichana wengi wenye wako na wanaume wachache. Na wanaume wachache au mademu wengi wanataka wanaume wachache ambao ni sisi.
Okay. Okay.
Mimi nikidinya huyu, huyu dem mwingine ako desperate. Mimi nitamudinya.
Pia nataka umuonyeshe kende.
Okay.
Pia huyu anataka huyu amudinye.
Oh, tusiingie ndani.
Okay.
So tukishafika kwa kitu kama hiyo bro, inakuwa ni aje? Tunagongeana. So mimi nikipata ile uchungu ulinigongea.
Unaweza fanya the worst.
Nikipata sasa ulikula sasa 36K. Nang'ara. Nang'ara na jina yako vibaya sana, nang'ara na naonyesha watu venyewe ni mbaya. Na wewe ulikuwa rafiki yangu.
Oh.
So ubaya wako ni wewe kunigongea ama mimi kukugongea. Umepata?
Sasa inakuwaje paka mtu anaamua sasa anafika paka wanadedi vitu kama hizo?
Imefika personal bro penye.
Ama watu paka sasa wanauliani, watu wana
Wacha nikwambie tumejaa. Tuko kwa dunia tuko wengi.
Good. Haya.
Mpaka tukufe.
Thank you so much. Ben Wafula.
Wewe kama Ben Wafula, ni kitu gani ambaye una feel like
Bila kusahau wadau, mazee Club Signature, mazee mlistand na kijana yetu fiti. Napenda mazee venye mlipiga effort yenu fiti kusimama na kijana yetu.
Muhimu.
Asanteni sana. Mazee watu wangu, tupatane Signature tupige ile show yetu safi. Tutakuwa tunasema asante.
Ambia watu weekend mko na show.
Weekend mazee tuko na show nyingine moja ya reggae ililetea shida. Ai, nilisema mazee, nilisema ati watu watapewa miraa. Mazee marasta walileta ngori. Kitu Benwafula,
Uliwachocha?
Niliona.
niliwachocha tu ati kuna miraa watu watapewa miraa za bure.
Niliona.
Ilileta ngori. Signature.
Sasa show iko lini Signature?
Show iko Sunday. Reggae mbaya,
Hii Sunday.
Nani anakuja?
Aha.
Zediambo,
Ehe.
DJ mgani?
DJ Morgan, kijana wetu wa mtaa.
Zidiambo.
DJ Morgan, MC Zediambo. Sema itakuwa mbaya.
Mbaya.
Sema itakuwa moto, moto.
Mbaya.
Hii mambo ya reggae bro, hii mambo ya reggae.
Tumekupea support. Na Demakufu anakuja siku gani?
Demakufu, Demakufu. By the way.
Demakufu
Wanakuja mpaka na DJ Demakufu.
unasahau.
Omusani. Unajua Omusani? Yaani vijana wetu wa mtaa. Club Signature napenda sana venye mna support vijana wetu wa town.
Na do you think by the ona, mimi najua huyu DJ Renox sana Kakamega ni msameshika, ametamba, anajulikana sana. Do you think that hao ma DJs wakubwa wakubwa wale wanatoka majiji wakikuja huaga wanakuwa the way huyu DJ anatreatiwa hapa kwa ground ndio?
You have a nini? Unaweza ongelea hiyo kitu?
Hiyo kitu ongelea alafu mimi nitamalizia tu.
Wacha niongelee.
Nitafunga.
Yani do you think huyu DJ wetu hapa, because unajua ukishazoea mtu sana unamuona wa kawaida. Do you think huaga anatreatiwa vizuri the same na wale wanatoka huko juu, ama wanatumiwa vibaya labda paka maybe wana feel?
Unajua kitu yenye mimi nataka nikwambie tu, unaona kwa vijana wetu wa town, siongelee sasa Renox, sasa itakuwa nimeingia personal, amekuwa wangu sana.
Wacha malizie.
Lakini
No, we can use him as an example because ni DJ anajulikana.
kuna DJ kama Renox, kuna DJ Batwizi, kuna DJ Cobra, kuna DJ Prince, yani kuna Bobo, kuna Crane, au ma DJ tu wa town.
Au ma DJs.
Unaona hii kateli ya kusema kwamba kuna hii kateli ya kusema nipe nikupe. Unaona? So unapata DJ wa Nairobi ako na gig, ma DJ wetu hapa town ndo akupe gig, lazima umpe huko.
Lazima umpe huku.
So vijana wetu hapa town wanapata ile ugumu ya kupata gig kwa sababu hawana clubs za ku maintain. Na nilianza nikisema kwamba Kakamega ni ndogo. Na hii Kakamega kukua ndogo, vilabu zetu ni ndogo. So tukikuwa na vilabu kama 10, utapata haitalipa hao ma DJ. Mimi nashukuru venye tuko na hizi vilabu tu 5 zimetutosha. Kwa sababu capacity ya watu wa Kakamega ni ile wenye tuko tu, tunajiaccommodate. Kwa hizi vilabu 5 zimetutosha. So unapata ma DJ wetu hapa Kakamega wanadunishwa, wanapelekwa chini, unapata mshahara inakuwa kama 5K, of which si mbaya.
Na unajua ma DJ wa Kakamega ni wanoma hata kushinda wale wa Nairobi.
Ndani wa deadly. Mimi acha nikwambie, mimi nasifu Renox kila mara. Kwa sababu Renox mtu anachambua muziki. Each and every time ukienda kwake unapata muziki, ako kwa muziki, anachambua.
Good. So maybe unaweza patia advice gani au ma DJ wa hapa Kakamega so that pia waweze kwenda wide pia, yani wakuwe na ile network, wakuwe leo wako Nakuru, Eldoret, wapi, vitu kama hizo.
Kitu yenye mimi naweza advise sana ni mfungue ma platform na ma handles hapa kule, mkuje kwa podcast kama hii mazee, mujieleze, muombe kazi,
Aha. Wase wawajue
Muhimu.
watu wawajue, mutoe ma brands.
because kazi zao ni safi.
Pigeni, unaona kama hii ni kofia, hii ni DJ Renox, unaona?
Muhimu.
Umeona? Kipara bila pesa kidonda ujue, sawa? So piga brand, piga brand, piga brand, piga brand. Watu wakujue huku na huku. Unaona kama Signature inajiuza?
Ni kweli.
Inajiuza sana.
We kama influencer wa Signature.
DJ wangu sasa mimi ni influencer mpaka wa Renox.
Na bro, mimi kusema tu kweli, mimi ni msanii.
Sema. Ponga.
Mimi ni msanii na mimi naishi Kakamega, nafanyia kazi yangu Kakamega. Na Ben Wafula unanijua vizuri sana. Nimekutana na ma DJs wengi sana, unapata? Lakini unapata most of the DJs wako na maringo. Huyu DJ Renox hata alikuwa anijui, lakini alinitreat kama msanii ananijua.
No, I can talk.
So do you think pia hiyo maringo linafanya watu hawasongi mbele ama?
Unajua acha nikwambie kitu moja.
Tuongee tu ukweli bro.
Sasa mimi nakuongelesha ukweli.
Because unajua unaweza ringia.
Unajua sasa hiyo unajua Kasongo. Si unajua Ruto? Si unajua Kasongo? Vizuri sana.
Namjua.
Na yeye anakujua.
Mpaka ukikutana naye kwa street, hapo Signature, si unaweza msalamia?
Namjua.
Lakini anakujua.
Yeye anakujua.
Anijui.
Kwa nini? Yeye ako na surrounding yake yenye yeye anajua, si lazima hakujue wewe, lakini ukitaka mjuane zaidi atakuweka kwa ile surrounding yake.
Yeye ako.
Mimi kama wewe, mimi sikujui. Alafu sasa wewe ukuje uniambie, ai, Painting Love mtetezi wa wajane. Nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia. Unafanyanga shughuli gani? Nikwambie 1 2 3 4 5. Tunaweza kuwa marafiki kutokea hapo, nipe namba.
Tuanzie hapo kuongea, you are becoming part of my family, you are my surrounding now. Are you getting the point, eh?
But what I'm talking about.
So si maringo, hawakwangi na maringo, hakuna DJ mwenye ako na maringo, lakini kukugongea atakugongea.
I can also talk about the same. Nimekuwa namsikiza, unajua when it comes to Kakamega nightlife, the same way ameongea, hii ni town ndogo sana. And I think he understands and I understand hiyo nightlife ya Kakamega fiti sana. When it comes to entertainers wa Kakamega, as we summarize it up, unaona, ukiangalia entertainers wa Kakamega wenye wametoka Kakamega or Western, Kakamega iko na ma entertainers wako talented as compared to any other region in this whole country. The only problem comes in ni maybe sisi kama entertainers wa Kakamega hatuji understand. Umeona? Ni ile msana jiunderrate. Na ukiona msee anajibrand, anajifikisha level fulani, that's where it comes in. Msee anaanza kusema ako na maringo, but in the real sense there is a way of branding yenye unaweza jibrand that can help you. And at the same time, as I said, and you also asked the same question, how sisi kama vijana wa Kakamega, entertainers wa Kakamega, we can come up with a solution to help us tukuwe na bargaining power as an industry hapa Kakamega, as compared, yani industry yetu ifike level kama ya LD, kama ya Kisumu.
Listen, unajua mimi acha niwaambie tu kweli, unaona wasanii wengi wenye wako Kenya wote ni wa Western. Mimi nikwambie for free.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Ukiona wakina Guardian Angel, ukiona wakina DJE, ukiona wenye wako Nairobi, yani hao vijana wote ni vijana tu wa Western.
Wote. Wakina wote.
So to cut this short, eh? Mimi mazee nawashukuru tu sana. Lakini na hii katele ya kusema mazee mambo ilifanyika, unaona nini? Tupendane, si ni mandugu. Tukuwe na ile love na unity mazee.
Yeah.
Unaona hii utengano yenye tunaongea kwa media itafanya tukosane zaidi na zaidi na zaidi.
So thank you so much. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. It has been a wonderful time. Tumeenjoy, tumegorofishana, tumebonga a lot of stories. Na kama kuna umekuwa ukitufuatilia and you feel like maybe tumekutouch somewhere, ama tumekukosea, tunaomba msamaha. We are just youths. We are here to express ourselves na bado tutaongea. And you are still here, by the way. So for you to be following and for you to be getting our videos, for you to be getting our story ambazo zinaendelea not only in Kakamega but tutaenda ndani kabisa huko huko kabisa, yani
Na Baholo
Navaholo.
tupate uhondo kabisa ambayo inafanyika Western, Eastern, where I think subscribe, hakikisha kwamba unakuwa member wetu hapa hivi so that wakati tutakuwa tunaweka video utakuwa unaipokea, na vile vile pia nakufahamisha tu kwamba support wasanii wetu wa Kakamega, to support by kutufollow, by kutuongelea mazuri.
mashinani.
Any support unapeana inakuwa appreciated. My name is Eric Raja. Till next time, bye bye.